Ndugu yangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nimekuja na anwani inayosema weka vizuri mahesabu yako kabla haujarejea kwa Mola wako ambaye ataenda kukuhesabu kabrini. Ukiingia mapema kabisa, hata kabla wale ambao wamekuzika hawajaondoka, utaulizwa maswali matatu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama mara baada ya kumaliza kuzika watu hawajaondoka, katika ile kalima pale makaburini akasema, isalu li akhikum tathbita fa innahu alana yusal, muombeni ndugu yenu awe imara ama athubutu kujibu maswali, kwani sasa hivi anaulizwa. Na maswali haya ama kuulizwa huku kuna ashiria kwamba kuna kitu mwanadamu alipokuja huku duniani, Allah alipomleta duniani, kuna kitu alimtuma, alimleta kwa jukumu maalum. Kwa hivyo ndio maana mara baada ya kurudi hapumzishwi hata nusu saa, hata lisaa, bali anaulizwa on the spot. Kujibu kwake maswali itakuwa ndio kufaulu, na kutokujibu ama kutokuwa na majibu sahihi itakuwa ndio kufeli. Lakini ifahamike kwamba maswali haya mtu anayajibu sio kwa utaalamu wa lugha wala kwa ule ubright wake, bali wale ambao Allah atawawezesha kuwajibu ni wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na wakatenda amali njema. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirati wa yudhillu Allahu adh-dhalimin. Allah atawawezesha walioamini kusema kauli sahihi duniani. Wakati wa kufa anaweza akatamka shahada, na kadhalika anawathibitisha katika maisha ya akhera kujibu majawabu ambayo ni sahihi, na Allah atawasahaulisha ama atawapoteza wasiweze kujibu wale ambao wamekuwa ni kawaida yao katika haya maisha kuwa wanamuasi Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kuna tofauti sana kati ya mtu anayekosea kwa kuwa inatokea kibinadamu na mtu ambaye ameweka katika utaratibu wa maisha yake kwamba utaratibu wa maisha yake ni kwenye ratiba iliyoandikwa ama iliyoko kichwani, kwenye moja, mbili, tatu katika utaratibu wa maisha yake ya kila siku kuna ratiba za madhambi na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili si dogo ndugu yangu, kurudi kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala ambako hakujulikani ni lini, na wengi katika sisi tumeghafilika. Ndio maana watu husema anapofikwa na mauti, rabbi rji'un, Mola wangu nirejeshe, la'alli a'malu salihan, ili nikatende mema. Kala, anaambiwa hapana, yani huwa muda hauongezwi ukishamalizika. Na huku kusema nirejeshe ni dalili kwamba kwa sehemu kubwa ya binadamu wanaishi nje ya vile ambavyo walitakiwa waishi. Kwa hivyo wanapokosea wanataka warudi warekebishe, na huo muda Mwenyezi Mungu Jalla waala huwa haufanyi. Wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Allah haicheleweshi nafsi yoyote ile unapofika wakati wake. Nini kanuni? Mtu afanye nini ili aweze kuweka vizuri mahesabu yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu Allah amesema, faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, yule ambaye mizani ya mema yake itakuwa ni nzito atakuwa amefaulu. Yani mema yake ni mengi kuliko mabaya yake, kiasi kwamba haya mema ni mazito yakipimwa katika mizani kuliko mabaya yake. Nimeona kauli ya Ibn Mas'ud Kama sijasahau kwamba anasema wema ukiuzidi ubaya kwa moja tu anakuwa amefaulu, na ubaya ukiyazidi mema kwa moja tu anakuwa amefeli, kwa mujibu wa aya hii. Afanye nini mtu? Nitatoa maelezo mafupi ya namna ya mtu kufanya ili iwe kuna uwezekano mkubwa mema yake yawe ni mengi kuliko mabaya yake. Jambo la kwanza, atende mema, kwa sababu imesema ambaye mema yake yatakuwa ni mazito. Kwa hivyo jambo la kwanza, na atende mema yale ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amemwamrisha. Na wema namba moja ni kumwamini Mwenyezi Mungu Jalla waala na kumpekesha, tauhidi. Atende mambo mema, na akishakuwa ametenda mema, haya mema kwa hivyo yanaleta, kunakuwa kumepatikana kitu cha kuwa kizito katika mizani. Lakini haya mema uzito wake unatishiwa na madhambi, hasa yale madhambi makubwa makubwa. Kanuni sasa ya manake mema hata ya kama yakawa ni kidogo, yani hilo sio tatizo sana. Tatizo ni kikiwepo kitu nani ubaya, uwe unaweza kuyanyenyua na kuyazidi hayo mema. Kwa hivyo wema hata kama ni kidogo, kama hauna upinzani na katika upande wa kuzidiana uzito na mabaya, huo wema unatosha kukuingiza kwa peponi, kwa mujibu wa hii athari ya Ibn Mas'udi kwamba wema ukizidi kwa moja tu. Kwa hivyo jitahidi kutenda mema yale ambayo amekuamrisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ama kwa upande huu unaotishia, epuka madhambi makubwa makubwa. Nitakutajia faida mbili. Faida ya kwanza ni kwamba ukiepuka haya madhambi makubwa makubwa, utakuwa umeondosha nini yale mambo mazito mazito ambayo yana uzito unaotishia nini uzito wa mema, ukijiepusha na madhambi makubwa makubwa. Ofa ya pili ya kujiepusha na madhambi makubwa makubwa, mtu akijiepusha na madhambi makubwa makubwa, hilo tendo hilo, hiyo amali hiyo inafuta makosa madogo madogo. Kwa hivyo akijiepusha na madhambi makubwa ni kwamba katika upande wa mabaya itakuwa hakuna mambo mazito yatakayonyenyua wema wake, kwa sababu hakuna madhambi makubwa makubwa, hakuyafanya, aliyaepuka. Yatabakia madogo madogo, nayo yanafutwa kwa lile lile tendo la kutenda nini, la kujiepusha na madhambi makubwa. Mwenyezi Mungu Jalla waala anasema katika Qur'an, hii ni ofa kubwa sana: intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa makubwa ambayo mnakatazwa, tutakusameheni makosa mengine, yaani madogo madogo, na tutakuingizeni mahala ambapo ni patukufu. Kwa hivyo kujiepusha na madhambi makubwa makubwa unatengeneza uwezekano mkubwa, kwa sababu muumini hawezi kukosa mema hata kidogo. Kwa hivyo haya mema kidogo yatakuwa ni mazito tu, kwa sababu hakuna upande wa ubaya madhambi mazito makubwa makubwa. Na ilipokuwa hakuna madhambi makubwa makubwa, huyu muumini akapewa ofa nyingine na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, yale madogo madogo yaliyobakia tena yanafutwa kwa kule kujiepusha na madhambi makubwa makubwa. Jambo lingine ambalo linafuta madhambi ni tauba na istighfari. Kwa hivyo sindikiza na hiyo kanuni ya kuepuka madhambi makubwa makubwa, sindikiza na kufanya istighfari na tauba. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa wa atubu ilayhi. Au neno lenyewe tu astaghfirullah, astaghfirullah, pamoja na kujuta na kuhudhurisha majuto katika nafsi kwa yale ambayo tumemkosea Mwenyezi Mungu Jalla waala. Nimalizie kwa kanuni ya nini. Kuna matendo ambayo yanatia uzito sana katika mizani, imetajwa katika hadithi, akhlaqi na tabia njema. Sikwambii zile ibada kama swala, hizo zinajulikana.
Lakini leo nikumbushe tu kitu kimoja katika ibada ambazo zinalipa sana katika mizani, kwa sababu kuna watu mashallah yaqidha, yani wako makini na wako hadhir, hawajaghafilika na maisha ya akhira, na huwa wanajiuliza nitende amali gani ambayo inaingiza sana. Watu hawa ni kama wafanyabiashara wanaotafuta biashara ambayo inatumia mtaji mdogo, wakati mdogo na inalipa sana. Ukiniuliza amali hiyo ni nini, nitakwambia katika hizo amali ni kusoma Qur'ani, kwa sababu Allah analipa 10 kwa herufi moja, na sio kwa neno moja, kwa herufi moja. Kadhalika kufanya nyiradi, kwa sababu nyiradi ni katika ibada ambayo imeonekana inalipa sana. Mtu mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, niusie wala usinibebeshe mzigo mkubwa wa nasaha. Uislamu umekuwa na mambo mengi, nifanyeje? Nitajia amali chache ambazo ni dulani ala amrin atashabathu bihi, nifahamishe juu ya jambo moja tu, wala tukthir alayya, usiniambie maneno mengi, nishikamane nalo. Vijana wanasema nikomae nalo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, ulimi wako usiache kuwa ni mbichi kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Jalla waala. Wakati mwingine insha Allah tutataja nini, tutazungumzia kwa upana kidogo tu nini fadhila na nafasi ya dhikri katika Uislamu. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.